Zaidi ya wanawake 300 mkoani Arusha, ikiwemo makundi ya watu wenye ulemavu, wamefanyiwa uchunguzi wa saratani ya shingo ya uzazi ili waweze kujikinga na kupatiwa matibabu ya ugonjwa huo ambao umekuwa ukiathiri afya za wanawake wengi. Ferdinand Shayo anaripoti kutoka Arusha.
Wakizungumza mara baada ya kufanyiwa uchunguzi wa awali wa saratani ya shingo ya uzazi, wanawake hao wamesema kuwa uchunguzi huo umewasaidia kujua afya zao na kutohusisha ugonjwa huo na imani za kishirikina.
Kwa kweli nimefurahi sana kwa sababu hii kitu wakati mwingine tunasikia maumivu kwenye kizazi, huelewi ni UTI, huelewi ni nini. Kwa hiyo unakuwa una hofu, unasema unaposikia hata tangazo kwenye redio, unasema labda na mimi ndivyo ilivyo nini. Sasa kwa nilivyosikia hii siku mimi kupima saratani ya kizazi, yani nimefurahi sana.
Mwanzoni nilikuwa naogopa, lakini nilivyosikia kuwa tunapata maambukizi kutoka kwa wanaume, kwa waume zetu, nilikuwa na washauri wa mama wenzangu watoke kwa bidii, wasiogope.
Wadau wa maendeleo walioandaa zoezi la upimaji wa saratani ya shingo ya uzazi kutoka shirika la Okoa New Generation wamesema kuwa zoezi hilo limefanikiwa kuwafikia makundi ya watu wenye ulemavu ambao mara nyingi wamesahaulika.
Tumelenga kupima afya kwa wanawake na wasichana wenye ulemavu, lakini vile vile hata wanawake na wanaume, ingawa kundi la watu wenye ulemavu nadhani utaliona hapa wamekuwa wengi zaidi ya watu ambao sio walemavu, kwa sababu watu hao kutokana na miradi ambayo tumekuwa tukitekeleza ni mara nyingi kundi hili linasahaulika.
Kwa upande wake, afisa muuguzi mkuu hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha ya Mount Meru, Jane Esau, amepongeza juhudi za wadau katika kuhakikisha kuwa wanawake wanafanikiwa kupata huduma za afya za matibabu bure.
Kwa kweli serikali inapongeza na inatambua jitihada hizi ambazo wadau wanazifanya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba huduma bora za afya zinawafikia wananchi.
Nikiripoti kutoka hapa jijini Arusha, mimi ni Ferdinand Shayo wa RTV.